Na katika makala yetu Ifahamu China leo tunaangazia jinsi aina mpya ya roboti za matumizi ya kipekee zinazofanya kazi zenye changamoto nchini China.
Hujambo na karibu katika kipindi cha Ifahamu China. Mimi ni Zakia Peng. Watafiti nchini China wanajumuisha roboti za mahitaji maalum na teknolojia ya kisasa kama akili bandia kufanya majukumu mengi ya hatari na yenye changamoto, ikiwemo upasuaji wa uti wa mgongo na kuzima moto. Ni kutokana na kuunganisha roboti na akili bandia, madaktari wa mifupa katika hospitali ya tatu ya chuo kikuu cha Peking hapa Beijing wamefanya majaribio ya roboti wa upasuaji kufanya operesheni ngumu ya uti wa mgongo, kuanzia kupanga njia ya upasuaji mpaka kuondoa mifupa midogo iliyoota kwenye uti wa mgongo. Mwezi Julai mwaka huu, roboti ilisaidia katika upasuaji wa kwanza duniani wa kuondoa sehemu ya mfupa wa mgongo unaoitwa lamina, ambapo hatua muhimu za mchakato huo ikiwemo kuondoa mfupa wa lamina zilitekelezwa na roboti kwa kujitegemea. Kwa mujibu wa Li Weishi, mkuu wa idara wa mifupa katika hospitali ya tatu ya chuo kikuu cha Peking, roboti hiyo inatumia algorithm inayozingatia mfululizo wa vigezo kama nguvu, kasi na umbali. Maboresho mengi yamewezekana kupitia mafunzo ya akili bandia. Hatimaye inasimama kabisa baada ya kuingia kwenye mfupa, ikiwa na uhakika wa karibu milimita 0.3 mpaka 0.5. Li, ambaye timu yake ilifanya upasuaji wa mfupa wa lazima kwa msaada wa roboti, anaamini kuwa vifaa vya roboti vinawakilisha hatma ya upasuaji wa siku zijazo na huduma za afya. Wakati hesabu ngumu za akili bandia zinafanya roboti za mahitaji maalum kuwa makini zaidi, maendeleo katika vifaa na mfumo wa uhandisi vimefanya wengine kuwa na nguvu zaidi. Kampuni moja ya mjini Beijing imetengeneza roboti zisizoweza kuungua na moto ambazo zinaweza kufanya kazi kwa dakika 30 chini ya joto kali na nyuzi joto 1000. Takwimu zinaonyesha kuwa soko la roboti za mahitaji maalum limekuwa mwaka hadi mwaka kwa kiwango cha zaidi ya asilimia 30 tangu mwaka 2017 mpaka kufikia mwaka 2024. Ukubwa wa soko hilo unatarajiwa kufikia dola za Marekani bilioni 3.4. Takwimu zilionyesha kuwa sekta ya roboti nchini China imeendelea kukua kwa utulivu katika nusu ya kwanza ya mwaka, huku uzalishaji wa viwandani wa roboti ukifikia roboti 200,000.22, ikiashiria ongezeko la asilimia 5.4 ikilinganishwa na kipindi kama hicho mwaka jana. Ikiwa kiongozi wa matumizi ya roboti viwandani, China inachukua asilimia 50 ya soko na kuweka msingi wake kama soko kubwa zaidi la roboti za viwandani duniani na kuonyesha mwelekeo endelevu wa ukuaji endelevu ndani ya sekta ya roboti. Kuanzia mwezi Januari hadi Juni mwaka huu, uzalishaji wa roboti za huduma nchini China umefikia roboti milioni 3.53, ikiwakilisha asilimia 9.6 ya ongezeko ikilinganishwa na mwaka jana. Haya, kwa leo kipindi hiki kinaishia hapa. Katika kipindi kijacho nitaendelea kukuletea mambo mengine yanayovutia kuhusu utamaduni na jamii ya China. Asante kwa kuwa nami. Mimi ni Zakia Peng. Kwa heri.